Cha kwanza nimefurahi kufika hapa Belgium, nimefurahi, nimekutana na Watanzania wenzangu ambao kikweli muda mrefu wengine tumepoteana kwa hapa na pale, lakini nimefurahi sana kuwaona wakiwa katika afya njema, na nimefurahi nikiona tabasamu lao linazungumza neno moja tu, Tanzania. Kwa hiyo hili jambo nimelifurahia sana, lakini kikubwa nimefurahi muungano wao. Muungano hapa hakuna nchi moja, kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna Somalia, kuna hii ni jinsi gani Tanzania ilivyokuwa na mashirikiano mazuri na nchi za jirani. Kauli maridhawa ya Dr. Samia ndio inafanya watu waishi namna hii. Kwa hiyo nadhani ni jambo la furaha, lakini kikubwa zaidi nimeona vipaji mbalimbali, vipaji mbalimbali, na vipaji hivi tukivifanya serious kabisa vinaweza kuja kujenga timu ya taifa, kwa sababu wana experience kubwa sana. Kwa hiyo tunaweza tukavichukua vipaji hivi kuwa kama mtaji kwenye taifa letu la Tanzania. Tusiviache tu vipaji tukasema vinaishi Stockholm, sijui vinaishi Sweden, sijui vinaishi Uingereza, vinaishi sijui Holland. Tuvifanye kama tumeenda kuwekeza kwa faida ya taifa, kwa faida ya taifa. Nadhani ni jambo jema sana. Na tatu niliwaomba Watanzania wengi wanaoishi nje wana manunguniko, lakini manunguniko hayo Dr. Samia kwa 100% ameyatibu, na mengine awamu inayokuja tena atayatibu zaidi. Niwakumbushe tu ni wajibu wetu kuendelea kuliombea taifa la Tanzania, kwa sababu ndio taifa pekee ambalo kitovu chako kipo, ndio taifa pekee ambao ndugu zako wapo, baba zako na mama zako, marehemu ndugu zako wapo Tanzania. Huku umekuja kutafuta maisha, unatakiwa uchukue huku uje uwekeze wapi? Tanzania, kwa maslahi ya taifa letu. Huku utaishi, lakini siku ya mwisho ukifa huku tutaanza utaratibu tunasafirishaje. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana la kuhakikisha kwamba tutumie nafasi ya kuwa nje, sio kulitukanisha taifa letu, sio kuwa watumwa wa kulitukanisha taifa letu, bali tujenge kuhakikisha tunalipa heshima taifa letu. Wengi tunawaona wakitoka tu huku nje basi wanatukana taifa letu, wanaonekana kwamba wenyewe hawatarudi nyumbani. Kwa hiyo nimewasihi sana vijana wenzangu, nimewasihi sana ndugu zangu kwamba ukiwa nje sio kwamba una uhuru wa kulitukana taifa lako, bali ukiwa nje una uhuru wa kulisifia taifa lako, maana ndiyo kuna kitovu chako cha maisha yako, cha babu yako, cha bibi yako, na ndio ulipozaliwa. Mamako na babako walipambana ndio ukapatikana Tanzania. Kwa hiyo moja ya sifa ya Tanzania ni hiyo, ni hiyo kubwa mno. Lakini pili, tunaelekea kwenye uchaguzi. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Ningewaomba Watanzania wote pamoja na hawa wa Belgium, wa Uingereza na wote waliokuwa mataifa ya nje, wana jukumu moja tu ya kuliombea taifa letu. Wana jukumu moja ya kuliombea taifa letu. Tupite kwenye uchaguzi salama, tuendelee na maisha ya kulijenga taifa hili moja linaitwa Tanzania. Niwashukuru sana hii michezo, wadhamini wote. Hakika hii michezo kama mwakani tena itakuwepo, ni michezo ambayo itakuwa inaandika history na inaitangaza vile vile taifa letu. Niombe sasa kupitia wizara nyingi nyingi za utalii, kwa mfano tunao wizara ya utalii. Sasa tunataka kutangaza utalii wa Tanzania, basi utalii wa Tanzania tuanze kuutangaza hapa kwenye diaspora. Nadhani tutafanya vizuri sana katika hizi mechi mwakani, tukiona wizara ya utalii nao wamesponsor kuonyesha viashiria vya utalii kwenye taifa letu. Lakini vile vile tunao watu wengi, mawizara mengi yanaweza kufanya vizuri. Lakini kikubwa ni wakumbusha wana diaspora, tukumbuke tuna wajibu wa kulinda taifa letu, tukumbuke tuna wajibu wa kulijenga taifa letu, tukumbuke tuna wajibu wa kuhakikisha sisi ni walinzi wa taifa la Tanzania, sio wadhalilishaji wa taifa wa Tanzania. Hapana, sisi ni walinzi wa taifa wa Tanzania. Tupo mbali, lakini mioyo yetu iko Tanzania. Asante sana.